Umeshika mtu mkono. Haleluya. Mwangalie. Mwangalie. Umemwangalia? Mwambie dada yangu. Muulize ndugu yangu. Muulize unajua sifa ni nini? Mwambie sifa ni kufurahia matendo ya Bwana. Mwambie na leo umetendewa. Muulize kwa nini nimetendewa? Muulize nimetendewa nini? Si umuulize, muulize nimetendewa nini? Mwambie uko hai. Mwambie miujiza ni ya walio hai. Our God is God of living. Hallelujah. Mwambie kama uko hai. Mwambie kama uko hai leo. Mwambie imagine muujiza wako uko. Mwambie muujiza wako iko. Mwambie yule tajiri amekufa. Hiyo fedha ameacha duniani. Hajaenda nazo. Mwambie na wewe unasumbuliwa na pesa tu. Mwambie unasumbuliwa na pesa na uko hai. Mwambie pesa ni za walio hai. Mwambie hiyo mashamba ni ya walio hai. Mwambie hiyo maploti ni ya walio hai. Mwambie chochote unataka ni kwa wale walio hai. Na wewe mwangalie, mwambie na wewe. Kama ingewezekana ungemchapa kofi, maana naona haingii. Unajua kauchungu akiingia kidogo, unajua at least inaingia. Mwambie na wewe uko miongoni mwa walio hai. Hiyo ni kumaanisha kile kinakusumbua ni yako. Mwambie ni chako. Mwambie hiyo shamba ni yako. Hiyo plot, hizo fedha, mwambie ni zako. Mwambie si waliokufa. Muulize ama unaona utakufa kama hujapata. Muulize kwani unafikiria utapata lini? Haleluya. Mwambie si tayari unapata. Mwambie imewekwa. Mwambie iko ni kwa ajili yako. Mwambie sasa Miriam. Mwambie Miriam walisifu wakati wamevuka Red Sea. Mwambie wakasifu, wakaimba, wakasema Mungu ni Mungu wa kutenda, amewaangamiza maadui zetu wote. Sema Bwana, nitakusifu leo kwa maana umeangamiza adui yangu ambaye ni kifo. Kwani adui yako ni mgani? Si ni kifo? Maana huyo akikuondoa tu muujiza wako hapo. Lakini as long as you are living, hallelujah, your miracle is there around the corner. Pale tu. Hebu sema muujiza wangu. Simama uko hapa. Hapa hapa tu. Hapa hapa tu. Around the corner. Hapa hapa tu, si mbali. Hebu sema hapa hapa tu. Sema hapa hapa tu. Sema hapa hapa tu. Sema hapa hapa tu. Muujiza wangu uko hapo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukisikia ni sifa, wewe sahau mambo. Kile huwa kinafanya Mungu kutendea watu. Hallelujah. Mungu akamwambia Musa, Musa akaambia wana wa Israeli, simameni tu mkauone ule ukombozi Mungu atawapatia leo. Akawaambia hao mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Mungu naye alipokuja kwa Musa akamwambia, kwa nini unanilia? Enda uchukue fimbo uwekelee juu ya maji, alafu ambia wana wa Israeli wasonge mbele. Hebu angalia mtu mwambie songa mbele. Mwambie kama ni kusifu, songa mbele na sifa. Mwambie kama ni imani, songa mbele na imani. Mwambie wacha kuona shida. Haleluya. Mwambie wacha kuona shida. Praise the Lord. Wacha kuona nini? Shida. Hebu andika hii. Andika hii. Losers. Losers. Andika mahali. Na huwa unasoma kila asubuhi. Huwa unasoma every morning ukiamuka unasoma hii. Uandike mahali utakuwa unasoma na uandike also at the back of your mind.
Losers focus on what they are going through. Losers focus on what they are going through. Who? Who? Losers. Hallelujah. Mpaka hapo umefika hapo? Sema losers. Losers focus on what they are going through. Losers focus on what they are going through. Champions. Champion focus on what they are going to do. Kina nani? Champions. Champions. Winners. Hallelujah. Ukiona kila wakati unasumbuliwa na yale mambo unapitia, yale ulipitia jana, hata Biblia inasema ya kwamba forget about the past. Hallelujah. Do not dwell on the past, but you are still dwelling on the past. Wewe una praise the Lord. Hebu sema kutoka leo, I will focus on what I am about to do. Sema from today. Sema kutoka leo nitafocus na yale mambo naenda kufanya. Kama kununua shamba, good, kujenga apartment, kuwa mama mataifa kwa njia gani? You know you can be a woman of nations through siasa, kiinjili, Hallelujah, yes. Huyu ako present. Yes. Yes. International preacher. Yes. Yes, apartment. Yes. Mwimbaji wa kimataifa. Range Rovers. Landlady. Kuja nikwambie. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa Mungu vizuri. Vile umeingia, nimesikia wakati tutakuwa tunahitaji security. Vile umeingia tu, kwanza sasa umeingia wakati, si kuna wakati uliingia ukatoka. Vile uliingia tu, Bwana aliniambia kama utasimama vizuri na ukae kwa Mungu vizuri, wakati tutakuwa tunahitaji security wa church. Ama mnafikiria kuna wakati church itakuwa inahitaji hata si security moja. Haleluya. Kuna wale wako huku, kuna wale wako pande huu. Unajua hii kanisa itakuwa na gate si moja. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale watakuwa kwa gate, kuna wengine watakuwa kwa huko huko ndani ndani wakiangalia. Hata kwa kanisa hapo itakuwa na security. Praise the Lord. Nimesikia hao watakuwa wafanyikazi wako. Ni kwa kampuni yako tutachukua security. Na hiyo haitazuiliwa. Receive it in Jesus name. Hallelujah. Hiyo ni vile aliingia tu kwa mlango hivi. Hivi tu. Bwana aliniambia hivyo nikiwa hapo. Sema amen. Amuka uende na hiyo, uanze kujipanga wale security utatupatia in Jesus mighty name. Hallelujah. Yes. Kampuni ni yake. Ile tutachukua security, hatuchukui security mwingine. Na soon and very soon. Hallelujah. Sasa kuuliza kwani hiyo security inakuja lini? Inakuja. Sema amen. Wake security ya kampuni yake ndio tutachukua. Na tutakuwa by the way tunakulipa. Kama utaofa vitu zingine, security tutakuwa tunalipa. Sema amen. Pata tutakuwa tunawapea hata ka allowance. Sunday wakimaliza, apart from mkubwa. Hallelujah. Apart from, unajua huyo ndiye atakuwa mkubwa. Sasa sisi wenyewe wakimalizia tunawaambia hii ni church. Hii 500 500, endeni mkunywe chai. Hallelujah. Hao ni wa Sunday na kila siku. Kuna wale tutakuwa nao from Monday to Bwana Yesu asifiwe, na kuna wale wa Jumapili. Sasa wote watakuwa ni wa kampuni ya Mwambie shetani ndio huwa anazunguka huku na huku. Mwambie watu wa Mungu, mwambie watu wa Mungu wako na mwelekeo, wako na maono, wako na imani. Haleluya! Ndio, tuko na maono. Praise the Lord. Tuko na maono. Sema maono, sema maono, sema maono, sema maono, sema maono. Kuanzia leo anza kuwa na maono. Unajua mtu hana maono huwa anapelekwa na upepo huku na huku. Akikutana na mtu anamwambia, Nakuru hata hakuna kitu, pio twende Nairobi. Anaenda Nairobi. Haleluya. Anakaa Nairobi, anaambiwa maisha ya Nairobi ni magumu sana. Twende hata nyumbani. Huo anaenda nyumbani. Hata ajue anaenda kufanya nini. But watu wa maono. Watu wa Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na maono, my friend. Do you know what? When I was from Isiolo, kwanza kabisa nilipotoka Meru Town kuelekea Isiolo, Mungu aliniambia I will be with you. Na Mungu akaniambia kuna watu wanateseka Isiolo, enda ukawasaidie. Ukweli, Bwana Yesu asifiwe. Within miaka mitatu minne, wale watu nilikuwa nimeombea ni wengi sana. Amen. Kwanza wale watoto wa kuanguka kifafa, I think Isiolo peke yake niliombea more than 12. Na hata kuna mmoja wa nyumbani kabisa, nyumbani kwetu, alitumwa na mama yangu mzazi, akamwambia wacha nikwambie, nitakuonyesha huyu mahali. Mtoto alianza kuanguka. Sina mjua Mukaria. Alianza, kijana anaitwa Mukaria, alianza kuanguka, kuanguka, kuanguka akiwa sijui class 7 ama 8 hapo. Ai, mama akaita mama yake akamwambia nitakuonyesha mahali huyu mtoto ataenda kuanguka. Akamuuliza wapi? Akamwambia nitakuonyesha. Haleluya. Akamtuma kwangu. Mama hakumtuma kama anamtuma kwa kijana yake, alimtuma kama anamtuma kwa Mungu. Kwa Mungu. Kijana alikuja akapona. I think ashamaliza form 4. Hata nafikiria, Sasa ako university. Haleluya. Na by the way, Ken, niko na matunda Kenya. Amen. Niko na matunda Kenya hii. Kuna mwingine anaitwa Mweti. Mweti I think ako third year university. Naye alikuwa ameanguka miaka 4. 4 years. 4 years mpaka ikafika mahali anaanguka hata mara 5 shule. So akawa anasumbua watoto wengine. Ikawa sasa imefikia wakati anaweza akafukuzwa. Praise the Lord. So nikakaa hiyo miaka 7 nafikiria kazi yangu ya Isiolo ikaisha. Mungu akaniambia enda Nakuru. Hebu salimia mtu mwambie mchungaji ako na maono. Mimi Nakuru Mungu hakuniambia nikuje nisaidie watu. Haleluya. Aliniambia watu wako wako Nakuru. Ati siongee vile nimesema. Mungu aliniambia watu wangu wako wapi? Enda Nakuru. Watu wako wako huko. Nikakataa nikauliza hii kwani Isiolo? Haleluya. Isiolo nilikuwa nimetumwa kusaidia. My mission there in Isiolo ilikuwa ni kusaidia wale ambao wako na mashida, wamewekwa shida zi sawa. Na kweli within kipindi ya miaka michache sana nilikuwa mashida ilikuwa inaletwa tu, kuletwa, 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 kuletwa. Haleluya. From there Mungu akaniambia sasa toka enda Nakuru, watu wako, ai wewe Tinda, wewe achana zako bwana. Praise the Lord. Hapa Nakuru hapa. Hata sijui watu tawekwa wapi. Najua wale watu hawana imani. They walk by sight. But men and women of faith, they walk by faith. Hallelujah. So nikaingia. Nikaingia wapi? Nikaingia Nakuru. Kwani hao wanapigania kugiti kanisa, si waende wakapigania nje?
Na tulivuta iko na stress mingi.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. So nilipoingia Nakuru nikaenda tukazunguka. Amen.
Tukazunguka, tukazunguka, wacheni kuangalia huko. Sasa si iliisha. Au wachana na wao wako biashara zao. Haleluya. Nisikize ili nikusaidie. Tukazunguka, tulikuwa na kina Martin. Amen. Yule ni kurudi amerudi. Amen. Na ulituambia Jumapili tuache nini? Ulituambia hapa na hapa ama ulituambia aje? Yeah?
Barabara.
Eh?
Mara huko mara huko.
Oh, mara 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 mara. Sema mara mara. Kumbuka hiyo msemo ya mara mara. Siangalie mtu mwambie acha mara mara. Maana ule angekuwa mbali sana. Wao ndio tulikuja na wao huku. Tukaenda tauni huko ya tauni ya juu, tukazunguka, tukatafuta mahali kwa kukaa, tukatafuta. Hii zile ibada tulifanya hata hiyo railway. Haleluya. Kutembea na mtu wa imani ni kisirani. Niliwasumbua. Tunaenda railway, tunafanya ibada hapo. Tunatoa sadaka hapo. Sema amen. Tunapanda tauni, tunafanya ibada. Hata kuna wakati tulifanyia ibada kwa
Chini ya hiyo hall. Kuna siku tulifanyia kwa hiyo hall chini hapa.
Chini. Tunaenda kwa duka, kwa mlango ya duka hapo. Simama vijana. Aka aje unajizeesha hapo. Na wewe usicheze. Unajua unataka mke, vitu nyingi sana unataka na unakaa hapo, unakaa hapo chini. Haleluya. Sasa wewe unabaki watu unasimama watu wakikaa. Sasa nisikize. Tukafanyia ibada hapo. Siku nyingine tunafanyia hapo. Mwisho tukaenda tukapata hall. Sema tukapata hall. Na nilikuwa nimeonyeshwa hapa nikasema free area. Free area. Uliza Martin. Free area nilikuwa nimesema hata nikitupwa naanguka hapa, naanguka natoka. Natoroka free area. Nilichukia free area. Na unajua haikuwa vile iko sahi. Haleluya. Hiyo barabara ilikuwa na lami, ilikuwa vibanda zimejaa. Si mnakumbuka? Hizo barabara hii ya lami ilikuwa vibanda, hakuna barabara ilikuwa na lami huko. Hata huko kina Usenic huko hakukuwa na lami, lami ilikuwa ni moja ile ile ya juu na hiyo kachini hivi. Huko kote kulikuwa vumbi. So nikachukia. Tulipopata hall, Mungu ni wa maajabu sana. Haleluya. Mungu ni wa wale mnasumbuka sumbuka mkiomba, endelea kuomba tu. Haleluya. Na Mungu sijui kwa nini anataka anachanga mtu anasumbua sumbuka. Nikasumbua sumbuka, tukapata hall na tukakubaliana tutalipa hall na tulikuwa na uwezo tungelipa tu. Sema amen. Maana nakumbuka nilipotoka hata hapo nilienda nikapewa plot moja niuze Isiolo hivyo na mama moja. Tuseme amen. After hiyo Mungu alinipeleka Buffalo. Wapi? Wapi? Buffalo. Akanionyesha huku kwote. Alafu akanionyesha walevi. Wale? Kaniambia ndio kahubiria walevi. Sikuwa najua kama ni walevi wako huku. Najua nilikuwa mgeni. It was my first time kuingia Nakuru.
Sasa huko umekaa kaa juu ulikuwa unakuja ukienda
Yes, nilikuwa nakuja naenda Isiolo, naenda Isiolo. Najua sasa hiyo nilikuwa na gari. Hallelujah. So sema amen.
na kulikuwa na lockdown.
So nikaambiwa ndio kuhubiria walevi. Kuingia nikaambia hawa kina Martin na wale wengine tulikuwa nao. Kati ya wale tulikuwa nao nafikiria ni Martin peke yake sasa ndiye amerudi. Maana tulikuwa na kina Sophie, kina Pastor Peter, kina Pastor hatukuwa na Pastor Dan. Pastor Dan alikuja baadaye, hata tulikuwa tumesettle. Hallelujah. So Mungu akaniambia hubiria walevi huko. Ai, nikauliza kweli? Ai, nikaita kina hao nikawaambia Mungu ameniambia nirudi huko, nisitaki niende huko. Sema amen. Ndio nikakuja tukachukua kanisa kalikuwa kamejengwa hapo, wakashindwa wakati ya corona. Hapo tukaingia hapo, tukakaa, tukalipa miezi mitatu. After miezi mitatu ikaenda ikaenda ikabidi tununue. Sasa hatukuwa tunadeal na mwenye plot, tulikuwa tunadeal na mwenye kanyumba. Haleluya, mwenye kanisa. So nilikuwa nakwambia nini? Tuko na maono ndugu. Tuko na maono ndugu. To be here. For us to be here. For me to be here. Si ati ni bahati mbaya. Salimia mtu mwambie si bahati mbaya. Mwambie si bahati mbaya. Mwambie ni Mungu. Najua nawaambia hata Yenu nyote mniachie yule Mungu aliyenituma hapa, ataleta watu wengine. Na ndio unaona kishetani kinajaribu kupigana kikionyesha ni kama Hallelujah. Praise the Lord. Nashukuru Mungu maana nimeona hata wale watu walikuwa wanafanya kazi sasa wameanza wanatafuta nafasi sasa za kukuja kuabudu. Hallelujah. Kama huyu, kama Madam Sharon. Yes, Madam Sharon Maureen. Hallelujah. Siku hizi nawaona wanaingia sasa. Shetani unajua alikuwa anatuma watu wote kazi ya Jumapili. Hallelujah. Ili niuliza kwani kunaenda aje? Mimi by the way sikutuma kwa watu kidogo hivi. Hao watu hawatoshi hasa. Hawatoshi. Ungenisaidia kusema tu. Hawa watu nyinyi hamtoshi hasa. Hata plus watoto wao wote wako kwa nyumba. Hamtoshi hasa. Kwa hivyo tafadhali mjipange. Hallelujah. Maana kuna watu wanaenda kukuja watu machachari, watu ambao they are ready to work. Hallelujah. So wapendwa, Mungu aliniambia enda Nakuru, huko ndio watu wako wako. Na ile picha niliona, unajua wewe huwezi ukajua, mimi ndio niko na picha. Haya, ndugu yangu tukakaa, wakati tumekaa huku, akaota katika ndoto, akaona yani watu kwa maombi, kama hii maombi tunaingia 40 days, yani watu wako wengi ya kwamba hawawezi wakaitwa wakasikia ni kengele kama ile ya shule, ni kweli? Kengele igongwe ili wasikie wakuja ile masaa ya maombi sasa imefika. Praise the Lord. Aliomba ombi akasema, Bwana naomba unisaidie niwe wakati huu mambo wakati haya mambo itakuwa inatendeka niwe hapo. Nashukuru Mungu maana Mungu amemrudisha na akiwa tayari kusimama kwa jina la Yesu. Haleluya. Utaona hiyo picha uliona. Hao watu uliona hawezi wakaitwa wakasikia, ni mpaka kengele. Utawaona tu na macho yako. Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, simama, tuko na maono. Nasema tuko na maono. Na Mungu, nakumbuka wakati wa hiyo maono ya Buffalo alinionyesha nikiwa nahubiri na t-shirt. T-shirt kama hii. Haleluya. Wewe tangu nimekaa hapa Nakuru miaka hiyo 4, umewahi niona t-shirt? Wacha hivyo, hata kwa nyumba sina. Haleluya. Nikauliza Mungu maana yake nini hii? Akaniambia hiyo kiburi ishuke. Hiyo kiburi uhubiria hao walevi. Huko utaki huko ndio nakupeleka. Free area ile kitu inaenda kufanyika, wewe utakuwa unashuhudia. Haleluya! Na nikuulize swali moja, ikiwa wewe utasimama, wachana na mambo mengi. Haleluya. Na uvumilie. Unataka kuniambia kweli utabaki mtu wa kawaida? Utabaki mtu wa kawaida? Salimia mtu aifai, mwambie kuwa mtu wa maono. Mwambie kuwa mtu wa maono. Mwambie wacha kutembea tu. Haleluya. Kai kai. Si vyema ati mawazo yako tu iko nikikula sawa ni hivyo naenda tu. Kuwa na maono na unaombea maono. Amen. Unaombea maono yako, na hapo utaanza, Mungu ataanza kupatia hata ndoto za maono yako, za maono yako. Huyu mtu anaambia, huyu mtu anaitwa Joseph, kabla hajakufa aliambia Waisraeli aje, aliwaambia one day hii nchi mtatoka. Si ndiye aliacha amwambie hii nchi ya Misri mtatoka. Na akawaambia mkitoka mifupa yangu msiache kwa hii nchi. Na kweli mifupa ya Joseph ilibebwa. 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 Mifupa ya Joseph haikuachwa Misri. Ya baba yake iliachwa. Anapenda watu wa maono mimi. Hey! Hallelujah! Mifupa ya baba yake iliachwa Misri. Mifupa ya ndugu zake wote iliachwa Misri, lakini mifupa ya Joseph, mifupa ya Joseph after more than 300 years haikuachwa, ilifukuliwa, ikabebwa, ikapelekwa Kanani. Nasema watu wa maono. Haleluya! Ni vizuri kuwa na maono, my dear brethren.
Ya Misri. Hata kama mmepewa hiyo nchi ya the Goshen land. Hallelujah. Hata kama mnakaa Goshen, mmetengewa mahali mnakaa, lakini hapa si kwenu hapa. One day, one day mtaenda kwa nchi yenu. Nataka nikuhakikishie leo, one day, siku moja utatoka kwa hiyo hali, utatoka kwa hiyo mashida, utatoka kwa hiyo aibu. Hallelujah! Kuwa na maono. Amen. Na ukweli mifupa ya Joseph ilibebwa.
Maji iko hapo nje na mtungi na kikombe.
Nafikiria hapo ndio hii tabia ya kufungua watu itatoka. Amen. Case mifupa ya Joseph hata kama amelala imelala hapo, lakini iko na case. Siku ile mtatoka. Case ya mwisho mifupa ifufuliwe, hizo mifupa ifufuliwe iende. Na wangekosa kufanya hivyo. Si ukuwe na maono jameni. Si ukuwe na maono. Nilikwambia asubuhi, no matter the situation, hallelujah, one day, one day nitahubiri na chopa. Nitahubiri na chopa. Chopa ya ministry hii. Nasema chopa ya hii ministry. Unajua kuna watu kina Thomas lazima waone. Haya, haina shida. Hallelujah. Omba Mungu akusaidie uone. Amen. Nitahubiri na chopa. Ningekuwa ni mimi wewe, ningesema na hata mimi naomba nishuhudie hiyo chopa ya huduma yetu. Hallelujah. Na ndio unaona hata wacha kuwa na wasiwasi. Wasichana wenu, vijana wenu wasome, wengine wasome hata pilot. Hallelujah. Unajua kwa hii kanisa tutakuwa na maloya. Tutakuwa na maloya, tutakuwa na majaji, tutakuwa na politicians, tutakuwa na walimu, tutakuwa na ministers. Hii kanisa itakuwa ni taifa. Watu wote wafanyikazi kwa serikali watakuwa ni washirika. Unaona usemi yenyewe? Watakuwa, praise the Lord. Hata rais wa Kenya siku moja atakuwa amekaa hapa kwa God's Love. Hallelujah! Amekaa anasikiza injili. Amesikiza injili. Rais wa Kenya. Rais wa Kenya. Na siku moja kuna marais watatoka nchi zingine waingie wakae na wao wasikilize injili. Hallelujah! Si utingize mtu tena, mwambie jamani, wachana na hii madeni kidogo uko nayo. Mwambie wachana na hii mashida ya kufungiwa nyumba. Mwambie you don't look like kufungiwa nyumba. Mwambie wewe ukai kama kufungiwa nyumba. Mwambie ufanani na kushindwa kununua mavazi. Haleluya. Wengine hata mnasumbuliwa na nguo tu. Hii nguo nimevaa muda mrefu. Sifa. Haleluya. Wachana hizo vitu. In Jesus name. Have a seat.